Wa Upako kwa sababu yeye ndiye ambaye amemkaribisha hapa nyumbani kwake.
Alikuwa tajiri pale Iringa, alifilisika. Sasa nilikuwa na shauku ya kumuona siku nyingi.
Okay.
Hata ningeenda Iringa ningemtafuta. Sasa niliposikia yuko Dar es Salaam, ni kwamba clip niliona kwenye mtandao na mimi. Basi ndio hivyo amekuja hapa leo kwa maana tusalimiane, lakini mimi namwamini Mungu kwa maana anaweza kumrudishia afya yake, hata utajiri wa riziki na mali hutoa Mungu.
Okay. Okay.
Ukimwangalia bado ana nyota ya utajiri. Unajua mafanikio na baraka tofauti. Mtu akishakuwa na baraka hawezi kufanikiwa.
Okay.
Sasa ukimwangalia una bado ile baraka anayo.
Okay.
Ndio maana nimemshauri kwamba miti hiyo ni malengo.
Okay.
Lakini kipaumbele hiyo fedha kwanza izungushe hiyo fedha. Fungua kamradi ingawa kadogo.
Okay.
Hapa anasema hawezi kusimamia mashine, mara nyingi asimamii tajiri, unampa kijana. Alafu mashine kuimonitor rahisi, si luku mnunua luku.
Ndiyo.
Unajua akisaga kilo 10 luku inakwambia, hawezi kudanganya.
Yeah.
Kwa mkinunua umeme wa shilingi 50,000 unajua amesaga kilo 20.
Okay.
Kwa hiyo sio yeye ni yeye anakuwa ni mkurugenzi wa kampuni yake.
Okay.
Kwa hiyo kutoka pale kwenye mashine ya kusaga ndio fedha anaanza kuipeleka kwenye miti. Sababu hii kazi anayoifanya ni wito, jambo kubwa sana. Kutunza mazingira ni agizo la Mungu, mkatunze mazingira. Mungu alisema kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo na kumshauri na kumtakia mema na pia na kumshukuru bwana mdogo Diamond.
Yeah.
Mfanya jambo kubwa, aendelee hivyo tu na Mungu atambariki.
Okay. Ilikushtua labda maamuzi ya mzee kuwa baada ya kupewa ile pesa kuwa ataenda kuweka kwenye miti?
Na mimi nimesikia hapa hapa, sikujua atafanya nini.
Okay.
Nimesikia hapa kwamba atapanda miti. Kwa hiyo simlazimishi na shauri.
Sawa.
Maamuzi anao yeye. Na mimi mtu akipokea ushauri unasema alhamdulillah.
Okay.
Akikataa unasema alhamdulillah.
Okay.
Yaani unashukuru maana ni ushauri. Kwa hiyo chochote atakachofanya mimi naomba Mungu ambariki, kwa sababu bahati haiji mara mbili. Kapata fedha hii, mimi ningetamani itamuingizia kichache, lakini huenda cha muda mrefu zaidi.
Okay. Sawa, kuna mengi tumezungumza naye, lakini pia kuna mengi tunajifunza kupitia yeye. Wanasema tunajifunza kupitia watu, lakini pia waliokosea tunajifunza zaidi kwako. Mchungaji Mzee wa Upako, kuna lolote ambalo umejifunza kutoka kwake, lakini pia inaweza kawa elimu kwa hawa vijana ambao wanatazama sasa hivi, si vijana, hata wale watu wazima ambao wana pesa zao na nani, inaweza kawa somo pia kwako.
Msikia very bright huyu jamaa. Unamsikia mimi naongea hoja nzito. Ujana unapita. Lakini mama mazuri sana. Yaani ukadai bwana ni darasa tosha. Acha ile kufilisika kwamba mfilisika. Yaani maneno anayozungumza. Naongea maneno yani ya maana. Watu kama ni wachache kweli kweli.
Okay.
Tazama anasema kwamba alipofilisika kunywa sumu.
Yeah.
Neno kubwa sana.
For sure.
Amesema nini? Kwa sababu hajanywa sumu, kwa sababu umesema nini bwana Makosa? Kujua ni ujinga.
Jua ni
Kujua ni zaidi ya ujinga. Hoja kubwa kweli kweli. Watu wanamcheka, wanasema yule bwana utagombana wangapi?
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nasema hata watu wa Iringa huko kokote, huyu Makosa sio mtu wa kumpuuza. Ukimwona mpaka yupo hapa kwa Mzee Upako hapa, unajua ni mtu. Mimi sasa hivi na ibada leo jioni kubwa tu, lakini nimeacha muda kwa sababu ya kumhuyu bwana.
Okay. Okay.
Ndio maana nimemtafutia hizi, nimempa hizi, naita ni supplement.
Okay. Samahani. Okay.
Hizi, hii inasaidia mifupa, hii inaondoa uwezekano wa kupata kansa na kutoa sumu kwenye mwili.
Yeah. Okay. Yeah.
Hii inatoa sumu kwenye figo, kwenye maini, kwa sababu amekunywa sana mapombe. Kwa hiyo nimempa hizi dawa, hivi ni lishe za miezi mitatu kutoka mwezi wa 11, 12 mpaka wa kwanza.
Okay. Okay. Okay.
Maana bwana nimempa hizi na mimi zimenisaidia sana na zinasaidia watu wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo nimemuomba aende nazo huyu mheshimiwa hizi nani kwa Iringa.
Okay. Atumie. Okay. Okay. Kwa hiyo ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kaa anajiuliza, okay, na mimi naweza kuzipata hizo kwa Mzee wa Upako au zipo kwa watu?
Mimi sifanyi biashara hiyo.
Okay.
Inauzwa duniani huko.
Ah, okay.
Hata nimempa, sio nimempa kama akili.
No.
Sababu hii ni chakula. Sababu ana shida ya kama unajua figo nadhani, na shida pia na viungo viungo.
Okay.
Lakini zaidi ya yote tunasema uponyaji ni wa Mungu.
Okay. That's great.
Hizi ni naomba Mungu azibariki atakapotumia kile ambacho kimekusudiwa kiweze kutimia.
Amen. Nadhani Kuna makosa umeyafanya kwenye maisha yako mpaka leo huko hapa ulipo?
Mengi mengi tu, ndio sababu naamini naitwa Makosa.
Okay.
Moja, kwa kuharakisha kuishi Iringa ni kosa. Mimi sikutakiwa kuishi Iringa. Nilimwomba Mungu niende Ulaya, nikipata nitachopata nikaishi Morogoro, kwa sababu pana ardhi nzuri kwa kilimo, watu wake ni wapole, sio wakorofi kama wa maeneo mengine ya Arusha hivi. Sasa sikwenda. Yeye Mungu alinipa zile hela nilizoomba. Morogoro sikwenda, nikaenda Iringa. Alafu nilimwomba Mungu pia anipe mwanamke mmoja mzuri wa sura na umbo na tabia, pia awe anamjua Mungu. Sasa nilipokuja kupata hizo hela, mimi niliingia msituni, kila mwanamke mzuri mzuri mimi naye tu.
Okay.
Kosa hilo.
Okay.
Kwa hivyo ikawa ndio hivyo, yaani mimi yale niliyomwahidi Mungu sikuyafanya.
Okay.
Kwa hivyo hata jina lina sadifu hapo kwamba mi kweli ni Makosa.
Okay. Okay, sawa. Nilisikiliza ile kile ambacho ulikuwa nakisimulia na kuna sehemu ulisema kuwa ulioa, una mke, lakini baadaye ukaja ukapata na wake wengine kama saba hivi kama sijakosea sana.
Wengi wengi tu. Ni kweli nilimuoa mke kabla sijawa vizuri sana kiuchumi, na huyo mke wangu hakujua kama mimi Ulaya nimekuja na hela, wakati nimekuja nazo nyingi tu za kigeni. Yeye akakaa nyumbani, mimi hela zangu zilipoanza kuchanua huko barabarani, mara huyu kanisalimia, huyu kanisalimia, huyu kaanza kunijua jina, na mimi nikazama huko huko. Kwa hivyo nikawa na madeni lukuki wanaita, huku yupo, huku yupo, kule wapo hivyo.
Okay.
Kwa hivyo haikuwa nzuri, ilikuwa nzuri kwa wakati huo mambo hayo yanafanyika, lakini
Okay. Okay. Kupitia maisha yako ambayo umepitia, una ushauri gani kwa kijana huyu ambaye anakutazama sasa hivi?
ningependa kijana autumie ujana vizuri, kwa sababu ujana haurudi. Ukishaondoka basi. Nafikiri kwa sababu unapokuwa kijana unakuwa na nguvu na uwezo kimwili, kiakili unakuwa navyo. Basi tumia vizuri, kama ni mpira cheza mpira, kama ni ngumi cheza ngumi, kama ni tennis cheza tennis. Uwe unafanya vitu fulani vinavyotazamika, sio unajifanyia fanyia tu. Maadamu ni kijana una nguvu, basi unapiga piga watu wasio na nguvu, sio matumizi mazuri. Nafikiri hata hela utapopata ukiwa kijana, jaribu kuangalia maisha waliokutangulia, waliotumia hela vibaya, hatima yake ikoje, na wewe jaribu kuchukua mkondo wako sasa. Kama unatarajia kuishi vibaya baadaye, sura utaipata hapa hapo kwa watu waliokutangulia kama mimi hivi.
Okay.
Nilikuwa na vihela vingi, nimeajiri watu wengi, lakini vyote viliisha na watu wakajiondokea, nikabaki mwenyewe nazomewa zomewa tu.
Okay.
Nikipita naambiwa huyu unamwona alikuwa na mawe
Eh.
Sasa anasema sasa hivi kuishi ne mimi nawasikia, alafu najifanya kauka tu naendelea na shughuli.
Okay. Okay, nachora. Okay.
Nataka kupigana, utapigana wangapi? Kwa hivyo ndio hivyo, nilikosea mimi, adhabu napewa mimi.
Okay. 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 Sawa, naweza nikasema we ni mtu strong sana. Naamini kama kuna mtu mwingine angepitia hii situation ambayo wewe umepitia, nadhani sasa hivi angekuwa ameshajiua na vitu kama hivyo, kwa sababu naamini wengi waga wanapitia hizo depression na vitu kama hivyo. Kwako ilishafika stage ukasema kwa haya maneno ambayo anazungumza au kwa maisha ambayo napitia, acha tu nijitoe uhai na vitu kama hivyo.
Sijawahi, kwa sababu naamini kabla kuzipata hizo hela nilikuwa sina, nilikuwa tu msela tu.
Nikapata akili kwamba nenda Ulaya, ukienda Ulaya wewe utarudi na hela. Nikaisoma hicho, nikahangaika kwenda Ulaya, sio jambo dogo kwa mtu ambaye huna kitu, lakini nikafika hapa, napewa lifti kwenye ndege, lakini za jeshi unapewa lifti, unaenda mji mwingine hakuna unayemjua huko huko, mtajua. Nikapata hizo hela nikarudi nazo. Kwa hivyo huwa sijuti kusema kweli, kwa sababu bado nipo.
Okay.
Mungu anaweza akatengeneza mazingira nikapata. Unajua, unaweza ukatunga wimbo mmoja tu ukihiti, na wewe unakuwemo kwenye daraja fulani hivi, unaingia mahali wanasema Mr. fulani huyo hapo, unaona. Kwa hivyo masuala ya kukata tamaa mpaka kufikiria kujiua, nafikiri ni zaidi ya ujinga.
That's good. That's good.
Hakika.
Sawa, jana ulikutana na Diamond, leo tumekutana na baba yetu hapo.
Mzee wa Upako.
Mzee Upako. Na upako ushaupokea tu.
Kutoka kwa baba bado, kwa sababu ilikuwa ndio zoezi litalofuatia.
Okay.
Ila nilipomuona nilimwambia rafiki yangu aliyenileta, unajua huyo mzee tunaenda kuongea naye, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako.
Okay, kwa tafsiri una maana gani?
Kwamba huyu ni mzee wa upako, sio vinginevyo.
Okay.
Huwezi kumchukua mtu yeyote kwa sababu anaijua Biblia kuichambua chambua hivi ukamwita wewe ni mzee wa upako. Hapana, ila huyu mzee wa upako ndio hivyo, utamjua tu.
Okay.
Haina maelezo.
Okay.
Kwani wewe ukiona kitu cheusi si unakijua?
Unajua cheusi.
Hii ni akili tu ya kuzaliwa nayo, unajua huyu mtu mshenzi tu utamjua hivyo hivyo.
Okay. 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 Sawa, ningependa tuzungumze madogo mawili matatu na mzee.